Sana na mimi niwapongeze sana. Yaani inasikitisha mwananchi amejitoa kwa hali na mali, lakini vitu vilivyochangiwa haviko kwenye maandishi, havijathaminishwa. Tusiwakatishe tamaa wananchi, wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha vijana wao wapate elimu katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jaribu kuanza na hili, kuanza kufuatilia utekelezaji, sio katika mradi huu tu, katika miradi yote. Na ndio maana tunasema Mwenge wa Uhuru unapita siku moja, lakini unaacha mafundisho makubwa. Ni matumaini viongozi kuanzia hapa kijiji hiki mnaanza kupata picha ya nini cha kufanya ili kutekeleza miradi, aidha iwe imechangiwa na wananchi au wahisani au pesa kutoka serikali kuu, kwa sababu pesa zote hizi ni nguvu yetu sisi wananchi. Kwa hiyo ni lazima tusimamie hii miradi vizuri ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wake. Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge Rutere Josephine oye! Mheshimiwa wananchi, habari za asubuhi. Katika mkutano huu tunaye mkuu wa wilaya ambaye ndo kwanza ameanza kazi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana katika wilaya ya Tarime. Tutakupa ushirikiano wa kutosha, lakini kama alivyosema kiongozi wa mbio za Mwenge, jambo la kwanza katika wilaya ya Tarime ni kuhakikisha miradi ya maendeleo ina reflect fedha za serikali ambazo zinatolewa na nguvu za wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kiongozi wa mbio za Mwenge, karibu sana tukagulia miradi, na mimi nipo tayari kama mbunge na kiongozi wa serikali kupokea maelekezo na ushauri. Mtakapoona mapungufu mahali popote, msisite kusema. Mkitueleza sisi ambao ni wasimamizi wa eneo hili na viongozi wa wananchi, tutafanyia kazi ili kuboresha huduma. Lakini kwa kuwa nikupongeze sana, umekubali kuweka jiwe la msingi na wananchi hao kwa kweli wamefurahi sana. Mpigie makofi kiongozi wa mbio za Mwenge kwa heshima hiyo. Na ieleweke vizuri, ameweka jiwe la msingi kwa sababu ya nguvu za wananchi kujitolea. Kwa mtindo wa kujitolea kuchangia chochote nguvu kazi, naomba uendelee. Na mimi kiongozi, kwa heshima ambayo umetupa watu wetu wa Mlito na kata ya Kemambo, mimi sasa kutoka kwenye mfuko wa jimbo nitaunga mkono kwa shilingi milioni 10 katika shule hii. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, naomba tuendelee na safari kwa sababu kuna miradi mingi ambayo inaendelea. Asante sana.